All the way from USA, this is America, nchi ambayo tuzo za BET zinafanyika kila mwaka. Na mwaka 2018 tarehe 24 Juni, yani mwezi wa sita, tuzo hizo zilifanyika nchini Marekani na wasanii mbalimbali walihudhuria. Afrika walienda wakina Davido, wakina D'banj na watu wengi sana kutoka Afrika, wakina Fally Ipupa na wengine wengi. Lakini kuna story ambayo ilisambaa sana na picha mbalimbali zilisambaa sana kuhusiana na msanii Diamond Platnumz alipohudhuria kwenye tuzo hizo. Japokuwa Diamond Platnumz hakuwa nominated kwenye hizo tuzo, lakini Diamond Platnumz alienda tu kutoa support kwa wasanii wenzake kutoka Afrika, ambapo Davido ndo alikuwa mshindi kutoka Afrika. Lakini tukiachana na hivyo, picha za red carpet ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz na Fally Ipupa, Diamond Platnumz na Ne-Yo ambaye amefanya naye kazi ya Marry You. Na hizo picha zimeleta gumzo kubwa sana kutokana na vazi alilovaa Diamond Platnumz. Kama unavyoona vizuri, Diamond Platnumz amevaa tracksuit na kwa chini pale amechomekea soksi. Yaani suruali aliyovaa Diamond Platnumz imeingia ndani ya socks za Diamond Platnumz. Na hiyo style ndio imefanya watu wengi wazue gumzo na kuongelea sana mavazi ya Diamond Platnumz kwenye siku ya tuzo za BET. Nitaenda kusoma comments mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye mtandao wa Instagram na mitandao mingine, na pia utatoa ushauri na comment juu ya mavazi ya Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET Award. Moja kwa moja kutoka Instagram, kuna jamaa hapa amesema maintain basi uvaaji, sehemu nyingine angalia na mavazi tulivu Diamond. Mara masoksi umechomekea kwenye suruali ya ajabu. Hata kama fashion, angalia nikivaa hivi nitapendeza. Kama hapo kuna wasanii wakubwa ambao unaonana nao na mashabiki kibao, mavazi ya kuvutia yanahitajika sehemu kama hizo. Na hiyo staili ya nywele achana nayo basi, badilika muonekano uliotulia smart, wavutie basi na wengine. Hayo ni maneno ya jamaa moja kutoka Instagram. Tunaenda kwenye comment ya pili. Okay, na huyu hapa anasema nampenda sana Diamond Platnumz, lakini kwenye muonekano leo kaniangusha, sio Diamond Platnumz ambaye ninamjua. Na huyu hapa mwingine anasema why Diamond Platnumz dressed like that? It was BET Awards, it wasn't a show. Of course ni comment nyingi sana ambazo tunaendelea kusoma. Kuna comment nyingine hapa inasema ila hizo nguo jamani, kaa kweli mpengo wa Zari hauzibiki. Sidhani kama angekubali mumewe aende kwenye event kubwa kama hiyo kama anaenda gym. Diamond hajapendeza, amewaharibia wenzake picture. Simba, fanya uajiri mtu wa kuvalisha, you can afford. Si kwa 4th of July hiyo, akaweka emoji za kucheka. Na nyingine hapa anasema sasa ndo kavaa nini hapo? Kawa mnyasa kweli. Bora hata enzi za Q-Boy himself. Na hii hapa comment ya mwisho inasema da, yani Diamond Platnumz kwenye kuvaa ni mtihani sana. Basi kuna watu watasifia ujinga tu. BT unavaa ushubwada huo, haha. Akacheka sana akasema Salam K, mbona unatuangusha wewe, unaekaga vitu vikali sana mpaka nawaza. Lakini Diamond Platnumz afuatwe na nyuki. Hiyo ni comment ya mwisho sana kutoka Instagram kuhusiana na uvaaji wa Diamond Platnumz ambao ulileta gumzo sana kwenye siku ya BET Awards iliyofanyika tarehe 24 mwezi wa 6 2018. Una ushauri gani na unatoa maoni gani kuhusiana na nguo za Diamond Platnumz na style ya kuchomekea kwenye socks ambayo amekuja nayo sana so alivyoenda nchini Marekani? Utatupia hapo chini comment. Upo nami Hansi David HD, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber. Usisahau kusubscribe, usisahau kuminya alama kengele kwa stori za kila siku.